Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Nimepata faraja kubwa na furaha kubwa sana kufika mji huu wa Magimbo. Wakati tunakata kona pale Chalinze, tuliacha barabara ile ya Morogoro Road, niliwaambia abiria wenzangu, kuanzia hapa tokea nizaliwe katika dunia hii ndiyo kwanza ninakanyaga kuelekea huko. Nikawa nawauliza mtu mmoja mmoja, wewe mwenyeji sana alikuwa katibu wetu wa wilaya. Sasa hili deni mimi nimelitia nia kulimaliza ndani ya mkoa wa Pwani, hata kama sikufika kata zote, lakini huko mbele nitawaambia wasaidizi wangu kwamba nikifika katika kata, basi angalau zile kata za jirani nao tujumuike pamoja kama wanavyofanya wanasiasa. Mahala akifika mkuu wa mkoa, akifika waziri, akifika rais, basi na wale wa majirani jirani wote wanakusanyika pale, ujumbe unaweza kufika sehemu kubwa. Kwa hiyo na leo mimi nimefika huku Magimbo, nilikwenda kusikia, tunakaa kwenye vikao kule wilayani kwa mkuu wa mkoa, inataja Magimbo nasikia, lakini Magimbo kuna Waislamu na kuna viongozi ambao mimi ninawateua. Hawa mashehe wa kata wanateuliwa na shekhe wa mkoa. Yaani kama hapa nisingemkuta shekhe wa kata, basi ningemwambia shekhe wa wilaya, hebu tafuta sababu zake za yeye kuto kuwepo hapa mahala ambapo bosi wake anafanyaje, anakuja. Lakini ni shekhe ambaye anajitambua, yupo anafanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Yaani sasa hivi katika vitu ambavyo mimi ninavitaka ni kufika kule mbali kwenye Waislamu wachache. Yaani hiyo ndio target yangu, na hata shekhe wa wilaya, mashekhe wa kata pia kufika kule nyuma ambako mtu mwingine afikirii kabisa kufanyaje kwenda. Siku zote mtu anataka abaki Kariakoo, abaki pale mjini. Kama hivi leo Ijumaa kuna baadhi ya misikiti huko maimamu wanapigana vikumbo, huyu sijana kaja Ijumaa iliyopita sehemu kwa yeye, Ijumaa hii nini? Yaani kuna mashehe wa ndondo wa hotuba za Ijumaa,
Sallu ala nabi.
kuna mashehe wa nini wa ndondo,
Au
hawa mtongo kama walivyokuwa wachezaji na kutoka hapa Magimbo anakwenda kuchezea timu ya Mwamburu kuzuia mchaluo. Kumbe kuna misikiti yenyewe inawatafuta watu wa kwenda kuwazungumza Waislamu. Kuna misikiti inalia, kuna waumini wana hamu kubwa ya kukutana na viongozi mbalimbali wa Kiislamu. Kwa hivyo huu ni mpango mimi nimeuamua, na ninapokuja huku maana yake ninakuja kwa niaba ya Mufti Sheikh wetu mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kama inavyokuwa mkuu wa mkoa, yeye ni mteule wa rais, na anapokwenda anafanya kazi za rais, na mimi ninafanya kazi za Sheikh mkuu wa Tanzania. Mimi Sheikh wa wilaya, wote tunafanya kazi zake, isipokuwa kila mtu kapewa tu, wewe eneo lako hili, wewe eneo lako hili. Ndio mipango. Kila mfalme anakuwa na mipaka yake.
Nimefurahi kuwakuta Waislamu na nimeona hali za Waislamu. Kuna vitu vingi ambavyo mimi naondoka navyo, ambavyo hivyo vyote natakiwa kwenda kuviwekea mipango na mikakati kuhakikisha kwamba nguvu ya Uislamu inafika huku. Na haya ndio maeneo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapeleka masahaba nje ya maeneo ya miji kwenda kutangaza Uislamu, kwenda kutangaza dini. Yale maeneo ya mijini unaweza ukaenda kwenye madrasa, kila mwanafunzi ana juzu lake. Lakini mimi ndani ya mkoa wangu wa Pwani kuna wilaya huwezi ukategemea, ikiwemo hii ya Kibaha, Mkuranga, Bagamoyo, Sarawe, Rufiji, Kibiti, Mafia. Juzi nilikuwa Mafia. Unakwenda kwenye madrasa, juzu moja wanafunzi watano wanasoma kwa kuwazimana. Mtu wa Dar es Salaam hii hajui, yeye kazungukwa na majuzu pale kwa mtoro. Madrasa moja kutwa inasaidiwa majuzu mara tano mara sita. Huyu kaja kaleta boksi la juzu, kaja kaleta kitabu cha babu, kaja kaleta kitabu cha maulidi, kaja kaleta misahafu. Lakini ukitembea tembea uone kuna madrasa unakwenda unashuhudia hiyo msahafu mmoja wanapokezana, mwanafunzi mmoja anakwenda anasoma mbele ya shekhe, akimaliza anampa mwanafunzi mwingine. Juzu moja mtoto anakwenda kusoma alifu, akimaliza anampa mwingine. Kumbe kuna maeneo ambayo yanahitaji kufikiwa. Kuna maeneo ambayo yana Waislamu wanahitaji kumjua Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masheikh wa kata na maimamu kupitia shekhe wa wilaya, kupitia shekhe wa kata, pale ambapo kuna madrasa na ina changamoto hiyo, tuulizane haraka sana tuweze kutatua hizo changamoto.
Yako namuelewa.
Kuna madrasa hata kama zikiwa 100, basi tutaziwekea utaratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, addalu ala khairi kafailihi, mwenye kumjulisha mtu jambo la kheri anapata thawabu za yule mwenye kulifanya lile jambo la kheri. Na mimi nina watu wa kuwajulisha, jamani, huko ninakuzunguka hali ni mbaya. Kwa hiyo mara nyingi ninapotembea huku tu nimeghafilika, lakini gari yangu huwa nabeba vitabu vya aina mbalimbali, na nikifika kule kuwagaia walimu wa madrasa na imamu, mashehe wenzangu popote pale walipo, hata kama tuna misikiti katika miji mikuu, lazima tutenge muda wa kutoka kwenda vijijini, swali Mtume, kwenda vijijini kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, Kuona hali za Waislamu, hali ya Uislamu. Leo kuna matukio huwa yanasambazwa kwenye simu zetu kama vile kituko cha kuwachekesha watu. Kumbe Mungu anasema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu wenye uoni uliokamilika. Yaani Uislamu kuona kwako chochote unachokiona usione kwa kuburudika, uone alafu kihamie kichwani kwamba hiki nilichokiona ni kitu gani, mimi nina dhima gani katika kukiondoa kitu hiki. Kwa hivyo ndani ya simu zetu huwa inatumwa picha inaelezea tukio. Unamkuta imamu kavaa jinzi, kavaa fulana ya mchezaji fulani hivi ya timu kubwa na kofia yake ya ajabu ajabu, kasimama anasoma hutuba. Mwingine anasoma hutuba kupitia kitabu cha Maulidi. Wa baadu, hutuba ya kwanza, wala maarada hutuba ya pili. Halafu watu wanacheka. Sio mnacheka, hawa watu wanataka waswali Ijumaa, hawana mwongozo, wafanyeje? Swali Mtume. Mashehe wote tunagombana kule katika miji, mijini huko, hatutaki kwenda kuona athari ya Uislamu. Kwa hivyo unapoona picha kama ile, mtu anapata tabu kuisoma hotuba yenyewe, ni kuonesha kwamba tuna dhima kubwa. Kuna vijiji mwanamke akifiwa na mumewe au amekufa mke, mume naye anawekwa eda miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Sio jambo la kucheka, sio jambo la kucheka. Yaani kadri unapotoka kwenye miji kwenda mbali zaidi, ndio unakuta ile hali ambayo Uislamu unahitaji. Kwa hiyo huku tunatakiwa watu tuwe tunapishana, wiki hii kaja huyu. Haya matukio ambayo ninayozungumza, mara nyingine shekhe wa wilaya mwakani tuko hai, na kuja hapa shekhe wa mkoa na shekhe wa kata wote tunaandaa tukio kulizungumzia tukio la Isra na Miraj, swali ya Mtume. Yale matukio yote ambayo wameacha wacha Mungu, yaliyoleta athari, yaliyowaingiza Waislamu wengi katika Uislamu, leo Mayahudi wa Kitanzania wanayapinga. Maulidi haifai, watu hawakusanyiki kwenye maulidi. Haya, tupeni mbadala mwingine baada ya maulidi. Hakuna. Isra na Miraji haifai. Haya, tupeni mbadala mwingine basi. Hakuna. Kila jambo linalowakusanyisha Waislamu msikitini, watu wakusanyike kwa kumfuata imamu tu. Baada ya imamu hakuna tena ruhusa ya kumfuata imamu. Imamu waombe dua peke yake, maamuma waombe dua peke yao. Zote hizi ni fikra za Kiyahudi. Msome Mtume kuwatoa Waislamu katika umoja. Tuna janga la maadili, haliangalie huyu yuko katika mji mkuu, huyu yuko kijijini, linakwenda kwa watu wote. Mmomonyoko wa maadili. Miji yetu hii inavamiwa na watu ambao ni mawakala wa kuja kusimamia maovu. Mungu ametutaka wanamume tuwaoe wanawake na wanawake waolewe na wanamume, lakini leo dunia haitaki jambo hilo liendelee.
Bali wanataka wanamume waoane wenyewe kwa wenyewe na wanawake waoane wenyewe kwa wenyewe,
Inna lillahi.
tena kwa kupitishwa sheria, na nchi zinahamasishwa wayafanye majambo hayo. Ushoga unapigiwa upatu leo, kila kijiji, kila mtaa, kila kata, kila wilaya, kila mkoa, kila nchi ina mawakala wanaosimamia ushoga. Yaani wao wanalipwa, wanajenga majumba, kazi yao kubwa, kila siku wanaandika taarifa, Magendo hapa kuna mashoga wangapi, na wanawajibika au hawawajibiki, wanafanya kazi. Na wale wanaofanya kazi na overtime wako na kazi zao zile za muda maalum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kazi za overtime, si mnajua overtime, naye anakuwa na kazi yake. Kwa hiyo kuna mtu maalum. Janga hilo limeingia pwani. Pwani, mimi ambake ni mtu wa pwani, lazima nizungumzie pwani yangu.
Sahihi kabisa.
Ya Dar es Salaam namwachia wa Dar es Salaam, ya Morogoro namwachia wa Morogoro. Kila mtu anapangusa moto wake. Mawakala hao wanafanya kazi ya ushawishi. Vijana ndiyo kundi lao. Hawa wazee waliokuwa washaswali magharibi na isha wanatarajiwa kufa wakati wowote, hatushughuliki nao. Sasa hivi kundi letu ni la vijana na watoto wadogo, vijana na watoto wadogo. Kwa hiyo unawakuta watoto wadogo wanajua kila kitu. Mtoto mdogo wa darasa la pili wa kiume akili yake imemvurugika na mambo hayo. Binti mdogo wa miaka 3 4, wewe utamuhesabu ni mdogo, lakini huyo anaweza akaolewa hata na mwana wa miaka 60 70. Dunia inatupeleka huko. Kama hatutoki katika miji, kama hatutoki maofisini kufika vijijini, hali hii tutaiondoa vipi? Tutaiondoa vipi hali? Kule kwetu Rufiji kuna tukio linaitwa ubanda. Muone namna gani mmomonyoko wa maadili unavyosimamiwa. Manake hawa Mayahudi wanakataza yale mambo mazuri yote, halafu wasikie hawa watu wanatumia nguvu kupiga vita ushoga, kupiga vita ulevi, kupiga vita zinaa. Jasho linamtoka mtu, aya, hadithi, maulidi bidaa, maulidi bidaa, maulidi bidaa. Wewe unajua kama kuna ushoga? Watu wakikusanyika kwenye maulidi pale itazungumzwa ushoga haramu, pombe haramu, zinaa haramu, kumaasi baba na mama haramu, sallu ala Muhammad.
Allah
Kwa hiyo mambo haya yote wao ni ajenda yao ni kuyafuta, lakini jambo la Mtume halifutiki. Maulidi zinazidi kushamili, matangazo kwenye mitandao ya simu ndio siseme, kila siku toka zilipokuwa Jumamosi na Jumapili miaka hiyo, sasa hivi wiki nzima, au sio wilaya, wiki nzima watu wanamswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ubanda maana yake nini kwetu kwa Rufiji? Ubanda maana yake ukiwa na pesa yako 200, basi unaweza ukamhonga binti akakupa huduma ya 200, na huduma hiyo ni nje ya nguo aliyovaa, ukamshika kiungo fulani nje ya nguo. Msiba sio msiba?
Ukiwa na 500 huduma ile inaongezeka kidogo. Ukiwa na buku huduma ile inaongezeka kidogo. Ubanda huo. Vibanda vimejaa katika miji ya mashehe, katika miji ya wachamungu, mpaka ukiwa na kile kiasi kinachotakiwa, basi hapo tena unakidhiwa haja yako, unafunguliwa mlango. Maovu haya, kwa sababu kule katika miji haya maasi yote yashamalizika na watu wamekaa kimya. Huwezi ukamsikia shekhe jasho linamtoka kulaani yale madanguro ya usiku ya night club, zile klabu za usiku zimejaa Dar es Salaam, klabu zile za usiku za maasi. Jengo limejengwa kubwa, ndani mule kuna taa za rangi zaidi ya 20, nyekundu, bluu, nyeusi, kijani, kimanjano, kijivujivu, zinamwekua mwekua. Shekhe uwezo kumjua huyu ndani, lakini giza hakuna na taa zipo, taa zaidi ya 20 usiku ule. Sasa hapo mtu akiwa na hamu yake, sio tena ile faragha hadharani, watu wanamaliza hadharani. Hatutoi nguvu kuyalaani haya maasi yaliyofanywa hadharani, ushoga unaohubiriwa hadharani, mabinti zetu wanatembea uchi, watoto wa kiume toboa masikio, wanasuka nywele, wanavaa vipini, wanavaa magauni. Hayo yote Mayahudi hawaoni kama ni mambo ya kukatazwa, isipokuwa watu wakikusanyika waelezane jambo la kheri, wakatazane jambo baya, hilo jambo haramu. Kwa hiyo viongozi mlioko huku mnafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awape kila kheri. Na mimi shekhe wenu wa mkoa na shekhe wa wilaya tuko bega kwa bega na nyinyi, tuwasiliane, wala msijisikie upweke. Yale matukio ambayo mnaona kwamba hili tumkaribishe mwenzetu, tualikane, tualikane. Sisi si katika wale mashekhe ambao ukimwalika basi anakupa karatasi za kuandika suratu Yasini au suratul Baqara za masharti yake, ili nifike Magindu 1, 2, 3, kurasa za kuiandika suratu Yasini yote zinamalizika. Mimi hawa wamenighasi, katibu wa wilaya, shekhe wa wilaya, kila jambo lina muda wake. Niliporudi Mafia nikaenda kuzika Moshi, nimerudi nikamwambia katibu wa wilaya, bwana, ile safari ya Magindu sasa waambie Ijumaa hii twende mswalie Mtume. Tumekuja Magindu na tutakwenda zaidi ya Magindu kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Takbir.
Shikamaneni, pendaneni, hurumianeni, kuweni wamoja. Ameondoka Muislamu mwenzetu, twende tukamfanyie mambo yote, tumzike kwa taratibu zetu, tumuombee dua kwa taratibu zetu. Yale mengine yale ya Kiyahudi tuyaache, tusifukiane, tuzikane. Tumswalie Mtume,
Allah.
tuzikane.
Kwa hivyo nawashukuru sana Waislamu wa Magimbu na wale ambao mmeswali misikiti mingine mmekuja, bado deni linaendelea na biidhnillahi taala tutalilipa. Lakini huu mwezi wa Rajab, Sheikh wa kata, hatujachelewa. Leo nataraji mwezi 10, usikosei 10, 11 huko huko mpaka mwezi 26 ni mbali. Kaa pamoja na misikiti yetu na misikiti yako ile ile kuamini inaweza mbali. Maanake kwenye kata unaweza ukawa na misikiti 10,
Sawa,
6 ya kwako, ile mingine ya Waislamu wenzako, lakini sio ya kwako, au sio?
sahihi. Huo ndio ukweli.
Sasa ile ya kwako wakusanye pamoja, jamani, tarehe fulani tunataka tulizungumze hili tukio. Mmekuwa na uwezo wa kumwalika mtu kutoka Chalinze, mtu kutoka wapi, shekhe kutoka wapi, shekhe wa wilaya yuko hapa, yuko mwongozo. Ile kutwa Waislamu walijue tukio la Isra na Miraj, wamjue huyo mnyama anaitwa Buraku aliyempanda Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
kutoka Maka mpaka Palestina, yani kutoka Maka mpaka Palestina kwa mashangingi ya wakati huo, kwa maprado ya wakati huo, ngamia, nyumbu, farasi, ilikuwa mwezi mmoja unatoka Maka mpaka Palestina na kurudi mwezi mmoja. Lakini Mtume amesafiri safari ya miezi miwili kwa sehemu tu ya usiku, sehemu tu ndogo ya usiku, majira ya saa 2, 2:30 kaonekana Maka, na saa 10 ya alfajiri kaonekana wapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Maka. Hichi kipande kidogo, subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Utakasifu ni wake yule ambaye amempeleka mja wake sehemu ya usiku, sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Msafara umeongozwa na Jibril na Mikail, na kuna mnyama anaitwa Buraku, mnyama mweupe, ni mrefu zaidi ya punda na chini ya nyumbu. Na huyo mnyama ndo alikuwa akipandwa na Mtume Ibrahim alayhi salam. Kaletwa huyo mnyama ili apandwe na Mtume kwa safari hii. Mtume alipotaka kumpanda akaleta matata, kwa sababu sifa yake mnyama haruhusu kukaa mtu yeyote katika mgongo wake asiyekuwa nani? Nabii. Mtume alipoleta utata, Jibril akamwambia, wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allah minhu, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu huyo mnyama hajapata kukupandako mnyama aliyekuwa mtu aliyekuwa mtukufu kulikoni nani? Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mtu mmoja naye ana fikra za Kiyahudi, anasema eti wanyama walipeana bishara ya kuzaliwa Mtume, wewe si ujulikani? Eti mende mpaka chooni na umende siku hiyo alikuwa anapeana bwana, leo Mtume kazaliwa. Uongo mkubwa. Samaki baharini wakikutana, leo Muhammad kazaliwa.
Sallallahu
Ile watabasharatu wuhushu al-mashariq wal magharib wa dawabuha al-bahariya, wanyama walipeana bishara kuzaliwa Mtume Muhammad.
alaihi.
Kigogo alichokuwa na kikalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipobadilisha matumizi yake sasa, kigogo kilitamka, kigogo kililia, watu wa dunia wanaimba. Kigogo kilifanyeje? Kilitamka.
Mti ule.
Mti. Wanyama kwa nini wasipeane bishara? Sasa huyu mnyama anatamkishwa na malaika Jibril, anaambiwa ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, hajapata kukupanda kiumbe mtukufu kwa Mwenyezi Mungu kuliko ni Muhammad. Fastahya, akaona haya, hatta rfadha araqa, Mpaka akatoka jasho, waqarra, akatulia, hatta rakibaha, mpaka mtume akampanda.
Sallu ala nabi.
Mtume kampanda Buraq,
Miraji yenyewe Sheikh, alhamdulillah.
Tunatuanzia.
mtume kampanda Buraq. Sifa yake huyu Buraku, yadhamu hafirahu haithu adraka tarfu, anaweka kwa talaki mwisho linapoona jicho lake. Hii safari ni ya miezi miwili, wanatakiwa waende sehemu ya usiku. Hawa malaika tayari wao wana mwendo wa kimalaika, lakini mtume ni binadamu, hawezi akaenda mwendo wa kimalaika. Kwa hivyo katafutwa mnyama anayefanana na mwendo wa nani? Wa kimalaika.
Sallu ala nabi.
Kwa hivyo huyu Buraku kama kwata lake moja la mguu kaliweka hapa Magindu, jicho lake linaona Bukoba.
Allahu Akbar.
Akinyanyua mguu hapa wa kulia kauweka Bukoba, mguu wa kushoto huko Uganda vijijini.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hatua mbili kishatembea nchi ngapi?
Allahu Akbar.
Swala la Muhammad. Alafu watu wao wanatuambia msikae mkasimuliana. Watu walikuwa wanatoka vijiji mbalimbali. Mtu anatoka saa 12 kijijini kwake anafika saa 6 huko. Kifika kule wazee wacha Mungu wanapenda kulisha watu, wameleta michele, wameleta unga, wameleta maharage, magombe yanachinjwa, Waislamu wamekaa pale wanamsikiliza shekhe, mashekhe wanahubiri kisa cha Miraji, wanaondoka na mafunzo. Hata ile miji ilikuwa na neema. Mwenyezi Mungu alikuwa anawaletea mvua zile wanazozitaka wao za msimu. Maana sasa hivi Mungu anazileta mvua anazozitaka yeye. Sallallahu Muhammad. Kipindi kile cha wacha Mungu, Mungu alikuwa anawaletea wacha Mungu mvua wanazozitaka wale wacha Mungu. Sasa hivi Mungu analeta mvua anayoitaka yeye kwa muda anaotaka yeye kwa mamlaka yake. Inna Allah, inna lillahi ibadan idha aradu arada. Maneno haya Mayahudi hawayapendi. Mwenyezi Mungu anawaja hao waja wakitaka jambo lake, na Mungu amefanyaje? Ametaka. Tena kawasema hawa Mtume Muhammad, kuna watu wakishikamana na mambo haya Mungu anawapenda. Akishawapenda wanakuwa masahiba wake. Wakishakuwa masahiba wake wanakuwaje? Anawapa sehemu ya majambo yake. Anawapa sehemu ya majambo yake. Majambo gani? Wana uwezo wa kusikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe uko nyumbani kwako unamsengenya, yeye yuko hapo msikitini anajua usengenyaji wako wote, kwa sababu ili sikio lake ni sikio la Mungu. Huyo ni mtu, mswali Mtume. Mkono wake akikunyoshea kidole, wewe lazima upate madhara, lazima upate madhara, kwa sababu ni mkono wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa nguvu zake. Hao ndio watu wa kipindi hicho. Mimi ninajua miaka 80 kurudi nyuma, japokuwa akili zangu Alhaji Bajala zilikuwa bado hazijachangamka, lakini tayari zilishaanza kumeamea. Mzee wangu mimi, mzee Mtupa, alikuwa ni shekhe mkubwa katika vitu ambavyo mimi nimevirithi kwa ndugu zangu, ile kabati ya vitabu hii bwana, basi tunakuachia wewe kwa sababu tayari ushaanza kuongoza ongoza.
Sallu ala nabi.
Hii vitu vingine tutagawana pasu kwa pasu, lakini vitabu
Sema alhamdulillah.
Ala, hivyo Sheikh, vitabu kama ukupitia vile huwezi kupata.
basi bwana, yeye mzee Abasi Mtupa alikuwa mtu wa kulima Kisele kule kulipotengenezwa kanga za urafiki zilikuwa zinaitwa mpunga wa Kisele. Mpunga utatoka Malindi jamani? Mpunga utatoka Mbeya? Asili ya mpunga tu wa Pwani, swala la Muhammad. Hapo ndipo wazee wangu. Hata wali anajibajua na samani, lakini hata wali wapikwe na mtu wa Pwani unapikwa kwenye chombo,
Tusikie habari yake.
mfuniko wake kikaango.
Ala,
Bibi lazima apate lile tandu, au sio? Na lile tandu linapondwa na mchuzi uliopikwa laini wa chukuchuku
Ya
maalumu, lile halili mtoto wa aina yote mle ndani, mtoto wa pendo atakapopendwa, lakini matandu anakula nani? Mume.
hayya kashamsi.
Swala la Muhammad. Basi kule ulipokuwa unalima mpunga wa kisele, mzee wangu alikuwa analima. Angalia sasa Mungu alipokuwa anawaadibisha wacha Mungu. Ikifika mwezi wa Shaabani watu wote wamemaliza kuvuna. Wazee wangu mtakumbuka, ikifika Shaabani watu wote wamemaliza kufanyaje? Kuvuna. Washachukua matrekta, wamejaza chakula katika majumba yao. Ramadhani wote wanafunga wakiwa wapi? Nyumbani. Wala istaqamu ala tariqa lasqainahum ma'an ghadaqa.
Ya
Kama watu wangekuwa na msimamo madhubuti katika njia, Mungu angewaletea mvua vile mnavyotaka.
Subhanallah. Mabadiliko yanakuja kwa sababu
Leo hawa Mayahudi wamekataza kila jambo, kila jambo, kila jambo. Mshawasikia Mayahudi wanakataza mpira?
Hapana.
Mshawasikia hata siku moja Simba na Yanga mishipa ya shingo imewatoka, aya na hadithi zimewatoka, bila haramu, vibanda umiza haramu.
Hata siku moja.
Tunakutana wote huko, mtu anavua kofia yake, tunasalimiana kwa siku. Inna lillahi. Mwezi wa Shaabani wazee wamerudi, mimi namuona baba karudi. Watu wanakuja nyumbani wanapewa daku, pishi mbili tatu daku. Sasa hivi Ramadhani mtu ndo anakwenda kulima shamba,
hai
tarawehe inampita, anasikitika tu, tarawehe inampita,
funga yake wasiwasi.
funga yake wasiwasi.
Wallahi.
Yaani kipindi cha wacha Mungu hao walikuwa wanakusanyika katika viwanja, wanasoma miraji, wanasoma maulidi, wanalisha vyakula, kila mtu anakuja na vyakula pale wiki nzima, watoto wanafurahi. Miji ilikuwa na baraka, miji ilikuwa na kheri, miji ilikuwa na amani. Lakini kipindi cha roho mbaya hii inayohubiriwa na Mayahudi, miji imejaa dhulma. Leo wewe ukiandaa chakula, anakuja Myahudi anakwambia nipe aya na hadithi ya kuandaa hiki chakula. Yaani wewe umeamua tu, leo mimi nimenunua kilo zangu 20, ninawakaribisha Waislamu wenzangu wa Magindu waje kula chakula. Myahudi anakwambia nipe ushahidi wa aya na hadithi. Si janga hili jamani? Wakati masahaba hakuna ibada kubwa kama kulisha chakula. Hakuna ibada kubwa, at'imu ta'ama, lisheni chakula, lisheni chakula. Mtume anasema waafshu salama, tangazeni amani, toleaneni amani. Wasallu wannasu niyam, na salini hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulu jannata bisalam, taingia peponi kwa amani. Hii miji leo ukame umekuwa mkubwa. Toka tunakuja kule, dereva huyu anasema da, mahindi yashaharibika, mahindi yashakufa. Mungu analeta mvua vile anavyotaka leo. Anaweza kaleta mvua nyingi, watu wakavunja shughuli zao. Bwana nipanga kuja kesho, kesho siji, na kwenda shamba kupalilia, jua linakuja. Tumepanda, mvua hazikuja. Lakini hawa wacha Mungu waliokuwa wanashikamana na Rajab, kuiheshimu Rajab, kuyazungumza matukio ya Rajab, Mungu alikuwa anawapa neema vile wanavyotaka. Swalla la Muhammad. Walikuwa ni wacha Mungu. Kwa hivyo huu ndio ujumbe wangu, na wahusieni tushikamane na yale mambo ambayo wazee wetu wacha Mungu hawakuwa wajinga. Sisi wajinga ni watoto wa hivi sasa, vijana wa hivi sasa tunaojiona kwamba tumesoma. Mtu anatengana na baba yake mzazi, kisha baba mzazi afugi ndevu. Hey, nawaelezeni, baba hafugi ndevu, mama hafanyi jambo hili. Yale matukio ya pwani yaliyotokea kipindi kile, Mkuranga, Kibiti, Rufiji, ni mambo ya ujinga, ujinga, ujinga. Mtu kamtenga baba yake mzazi, kamtenga mama yake mzazi kwa mambo ya kijinga tu. Baba wanamtengaje, mama wanamtengaje?
Ni janga kubwa lile, bora ilivyotumika nguvu kubwa kuliondoa lile janga. Kama linasambaa, hakuna Uislamu, hakuna udugu. Kina mama hawa wanakwenda kusoma, baadhi ya walimu wanawapa mafundisho ya ajabu kabisa. Mtu kaolewa na mumewe, anakwenda kusoma kwa baadhi ya mashehe yao wengine wenye mitazamo ya Kiyahudi, basi kila siku unamkuta anaanza kumnyanyapaa yule mumewe. Huyu mume wangu mwenyewe mbona yuko hivi?
Kwa kuwa hayuko namna fulani.
Kwa yuko hayuko namna fulani.
Ndipo.
Hivyo fugi pale Kibiti Ikwiriri pale kuna shekhe kavunja ndoa za watu wanne,
Inna lillahi.
kwamba nyie kina mama waume zenu wote ni mafasiki, muda wa kuwa hawafati yale tunayowaeleza sisi, basi wewe ndoa yako umeivunja.
Eh.
Shekhe akata kaa fankihu ma taba lakum, nimekuozesha huyo, kuanzia sasa wewe mkeo. Waume zao walikuja kipindi kile, mimi ndio kadhi wa mkoa wa Pwani. Shekhe, inakuwaje? Hii ndio dini, hii ndio dini. Mama yeye akiweka niqabu, mama yake mzazi kama aweki niqabu, basi mtoto tena ndio anammalizia matusi, wewe mama kafiri. Mama gani kafiri wewe? Uvae juba, uvae niqabu. Mimi kuanzia leo siji tena, haifai hata kukupa riziki wewe. Maneno hayo kama vile mama yako mzazi. Wakati dini inafundisha hata kama baba yako mzazi, mama yako mzazi ni Mkristo, akikulazimisha kuingia kwenye Ukristo usimtii, lakini yanayobakia yote unatakiwa ufanyeje? Umtii. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao kwa wema, akiumwa mkuze hivi na hivi, imetokea amekufa, hayupo kwenye imani, basi unamwambia haya, mchungaji kamalize, mimi mwisho wangu umeishia hapo, kwa sababu sio Muislamu, japokuwa ni mama yangu mzazi, basi nitafikia kaburi lake, lakini katika upande wa imani kaendeleze wewe mchungaji na askofu. Lakini leo watu wanawatenga mama zao wazazi, wanawatenga baba zao. Hivi anguoni jamani, mwezi wa Ramadhani mke leo anakula Idi tena mbele ya mumewe, mume anafungua kesho. Ameyasikia, ameona ndani ya nyumba moja, mume na mke wanalala kitanda kimoja. Wewe mume wangu leo ujinga si utaacha lini wewe? Kesho mimi sikupiki futari wala daku sipiki. Leo ndo Idi. Eh? Ndio Idi. Kwa hiyo tuna hatari kubwa. Tutahimiza watu tufike, tuje kufanya mihadhara, makongamano katika haya maeneo. Msikiti mzuri huu mashaallah, hata baadhi ya mijini huwezi kukuta msikiti mzuri kama huu. Kuna watoto wanatakiwa wahamasishwe, wajae misikitini, Waislamu wajae misikitini, ili tufanye kazi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi kwa haya yanatosha, lakini niahidi tena billahi taala, Mwenyezi Mungu akitupa fursa, nitakuja kwenye matukio mengine mtakayoyapanga hapa au eneo lingine. Mwenyezi Mungu atuletee mvua iliyokuwa ya heri, atuletee jua lililokuwa la heri, atupambe na mambo ya ucha Mungu, atuepushe na mambo yasiyokuwa ya ucha Mungu.
Amina.
Nchi yetu Mwenyezi Mungu tunaomba idumishe amani. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ampe afya, ampe uzima, ampe nuru, ampe maono, amwepushie na majanga. Yeye makamu wa rais, waziri mkuu, viongozi wetu wote mpaka viongozi wa serikali za mitaa, Mwenyezi Mungu awape kila la heri.
Allahumma amin ya Rabbi.
Mufti wetu, mashehe wetu, maimamu wetu, maustadhi wetu, Mwenyezi Mungu awape taufiki, awape nguvu ya kusimamia dini, awape nguvu ya kupambana na kila hila za kuwatoa watu katika mstari ulionyoka.
Amina.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.